Bosi, habari yako?
Salama, habari?
Safi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, za kwako?
Maisha ya Dodoma yakoje tangu tumefika hapa jana?
Maisha ya Dodoma mazuri tu, hali ya hewa nzuri, haina tofauti na Dar es Salaam, lakini vile vile tumeona kuna mvua za hapa na pale. Kwa hiyo tunafurahia vizuri vya Dodoma.
Dodoma ya nyumbani, unaenjoy ukifika Dodoma hapa bosi, eh?
Lazima nifurahi, ni sehemu ya historia ya maisha yangu na ni nyumbani pia.
Na ni nyumbani pia. Sawa bosi, jana klabu yetu chini ya ofisi yako imetoa tangazo la mzabuni mpya wa jezi, kwa maana imetoa tenda kwa mtu ambaye atakuwa anahitaji, aidha mzabuni yule aliyepita au aliyepita nyuma yake au mtu yeyote ambaye atakuwa na vigezo ambavyo vimewekwa anaweza kuja kuomba hiyo tenda. Tuanzie hapa kwanza, mchakato mpaka sasa hivi tangu umetoka tangazo hadi sasa hivi ukoje?
Kwanza klabu ya Simba kwa ukubwa wake imekuwa ni klabu iliyowekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu wanapata kilicho bora zaidi. Na ndio maana tukaendelea na mwaka huu kuhakikisha kwamba tunapoelekea kufikia tamati ya kandarasi yetu na mzabuni ambaye sasa hivi tunaye, basi tufanye mchakato ambao utakuwa ni mchakato huru, wa wazi, lakini wa ushindani ambao utawaleta zaidi wafanyabiashara mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania, Afrika, lakini vile vile nje ya Afrika ili kuweza kutupatia bidhaa zilizo bora kwa klabu yetu, hasa tunapoelekea katika msimu mpya wa 25-26.
Sawa, kwa namna ambavyo mchakato umeutoa umeanza kama ambavyo umetoka kuelezea hapo, vigezo ni vipi kwa mtu ambaye anahitaji kuomba hiyo tenda?
Vigezo, cha kwanza natakiwa awe ni mfanyabiashara ambaye amekidhi vigezo vyote vya wafanyabiashara, mwenye tini, lakini vile vile ambaye ana tax clearance na vile vile awe na financial statement ama uwezo wa kifedha ambao unakidhi mahitaji ya klabu. Na tunajua Simba Sports Club ni klabu kubwa na mahitaji ya bidhaa zake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye hilo tumelizingatia sana, hasa kuhakikisha kwamba mkandarasi atakayetuletea bidhaa mpya sokoni ana uwezo wa kukidhi mahitaji ya mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo kama ambavyo tangazo letu limeeleza pale, tayari tumeweka vigezo mbalimbali ambavyo vinatakiwa kuwemo, lakini kingine ni pamoja na kutokuwa na mgongano wa kimaslahi. Tunafahamu kwamba kandarasi za bidhaa nchini zimekuwa zikikua zaidi na kuleta ushindani, na pia kutokana na ubora wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, vile vile tumeona kwamba kumekuwa na mahitaji makubwa sana ya kuboresha bidhaa. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakuwa wanapata kandarasi zaidi ya moja katika timu zinazoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama klabu tumeweka kigezo hicho cha kuondoa mgongano wa kimaslahi ili kuhakikisha mzabuni atakayeshinda tenda yetu basi hana mgongano wa kimaslahi na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu. Lakini tumetaka mchakato huu uwe huru na uwe wa wazi, na hivyo tunakaribisha mfanyabiashara yoyote ambaye anaona anakidhi vigezo hivyo, lakini vile vile awe na uwezo wa kuweza kudhibiti bidhaa feki sokoni, kwa sababu tunajua kwamba ndani ya miaka 5 kumekuwa na maongezeko ya mahitaji ya bidhaa hizi, na kwa kiwango kikubwa tumekuwa tunaona bidhaa feki zinavyoingia sokoni. Kwa hiyo mzabuni ambaye atapewa pia kipaumbele ni yule ambaye atakuwa na uwezo wa kutuonyesha plani yake ya kuweza kudhibiti bidhaa feki, lakini pia uharamia wa bidhaa za kimichezo, hasa ukizingatia ukubwa wa klabu yetu ya Simba Sports Club.
Sawa madam, tunafahamu wewe una connection kubwa, umesoma nje, umezunguka nchi mbalimbali, lakini pia hata hapa Tanzania na maeneo tofauti tofauti, lakini Simba nao pia ni brandi kubwa sokoni. Je, kuna makampuni makubwa ambayo yameshaomba tenda hiyo?
Kwa kweli mpaka sasa hivi kuanzia jana tulivyotoa tangazo tarehe 3 mwezi wa pili tulivyotoa tangazo letu, kweli tumepokea maombi kutoka katika kampuni mbalimbali zote za Kitanzania na za nje ya nchi, na kwangu mimi naona ni fahari kubwa sana kwa klabu kwa sababu imeonyesha ni kwa jinsi gani sisi tunaenda kuongoza katika Design za kits mpya za kuelekea msimu mpya, lakini vile vile jinsi ambavyo kumekuwa na competition ama ushindani mkubwa katika zabuni hii. Kwa hiyo mimi bado niendelee kutoa wito, sababu mchakato huu tutafunga tarehe 21 saa 8 mchana. Kwa hiyo niwatake bado wazabuni mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya nchi kuamini katika mchakato huu ambao klabu umeuanzisha wa kupata mzabuni mpya, na hivyo basi ni wahakikishie wana Simba pia kwamba mwaka huu tutajaribu kuweka kitu cha tofauti ili wao waweze kupata bidhaa iliyo bora zaidi.
Kama litakuwa ndani ya uwezo wako sawa, lakini kama litakuwa nje ya uwezo pia sawa. Wana Simba wana shauku, pengine wanatamani kujua labda kama kuna makampuni labda Zubeda Sportswear imeomba, Sakuru sijui nini nini imeomba, au mzabuni aliyepita au aliyepita nyuma, kuna ambaye ameomba yote. Kama litakuwa ndani ya uwezo it's okay pia.
Mchakato ni mzuri, na kama anavyosema kwamba Simba imeendelea kuboresha michakato yake ya zabuni ndani, na hivyo maombi yaliyokuja mpaka sasa yamekidhi matakwa na matarajio ya wapenzi wake. Kwa hiyo ni mchakato tuseme ambao kwa mara ya kwanza Tanzania utaenda kuonesha ukubwa wa klabu yetu, lakini vile vile utaenda kuonesha ukubwa wa makampuni ambayo wameomba pia kufanya kazi na sisi. Kwenye hilo swala la wazabuni wa ndani waliokuwepo kabla, waliokuwepo nje, nafikiri tutakuwa kwenye nafasi ya kutoa taarifa rasmi itakapofika tarehe 21, tutakapokuwa tumefunga ule mchakato na kuwatangaza rasmi wale ambao wameomba zabuni hii. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani kwa mkandarasi anayemaliza muda wake Sunderland, ambaye amekuwa kwa kiwango kikubwa ameweza kuhakikisha mashabiki wa Msimbazi wanapata bidhaa bora na kwa urahisi nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa tumshukuru kwa hilo, na sisi kama Simba Sports Club tunatarajia pia kwamba katika mchakato huu tutaona zabuni yake, kwa maana kwamba ni mchakato utakaokuwa huru, wazi na utakaozingatia pia maslahi na ubora kwa bidhaa za klabu yetu ya Simba Sports Club.
Shukrani sana madam.
Asante sana.